Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, Mchafu koge,
Onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
Hiki kibabu mbona kinatamba, ah, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge.
Onana mchafukoge.
Nisaidie tangawizi.
Ehe. Umenifuata tena na huko eh? Nakuuliza umenifuata na huko? Haya, niambie ehe. Sababu gani mzee wako mimi unaona hali niliyokuwa nayo? Wewe ndio umechangia mzazi wako kuja kunifanyia hivi. Si ndio? Wewe umeniambia oh, mimi nakupenda sijui nini. Oh, mpaka sasa hivi hana tabu baba. Wewe natafuta mwanaume mimi anioe kabisa. Mimi si nilikuahidi kila kitu wewe. Eh? Sasa leo kazi unayo. Ngoja na yembe yenyewe sitaki. Yaani nakuja huku nakutana naye kabisa huko. Mimi nasemaje? Leo tushakutana. Yaani na wewe. Mimi lazima unieleze wewe. Na yenyewe sitaki. Ah, jamani mwizi! Eh?
Haya, kitu gani sasa?
Kule gengeni.
Gengeni kumefanya nini? Unashindwa kueleza vizuri? Mdomo una?
Yule mtu uliyemtia mimba kule Temeke nimemuona kule gengeni.
Wapi?
Kule gengeni afu akawa ananikimbiza.
Yule mtoto vinywele yule?
Eh.
Una uhakika unachokiongea?
Kweli.
Hem, twende.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
Onana mchafukoge,
mchafu koge,
twenene mchafukoge, ah, mchafukoge, nana mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
Hiki kibabu mbona kinatamba, ah, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mamba ndo maana kinavimba.
mchafu koge, mchafu koge.
Hamna. Ile kipindi natoka dukani nimekutana na dada Pili ambaye nilikuwa namtafuta. Nikutana naye pale tukaongea. Aya, mwisho siku anaenda kanionyesha anapoishi yani.
Oh. Basi inapendeza sana kama kutana na ndugu yako, basi ni jambo zuri. Kwa hiyo utafikiria nini baada ya kukutana naye? Anaishi wapi?
Maeneo yapo mbele tu hapo.
Siku hizi amehamia huko.
Ndio wageni.
Si ulisema unatafuta sijui wapi Temeke sijui.
Umekuja huku ila yani kakake tumbo limevimba.
Imevimba tumbo.
Eh, ndo alikuja huku kumtafuta mchungaji, ila si mwenyewe ni wageni. Kwa hiyo kama unaweza kuwasaidia wasaidie.
Basi kuhusu hilo nakuahidi nitamsaidia. Ila kuna mzee wangu nitaongea naye. Nahisi anaweza kumsaidia kama ikiwezekana. Kwa hiyo itahitajika pia muda, itahitajika muda kidogo, mnipe muda ili nikaongea na yule mzee. Najua ana uwezo wa kumsaidia yule kijana. Sijui umenielewa mpaka hapo? Basi twende.
Kila ufanyalo uishia kwa waganga, Badilisha hiyo tabia. Ah. Kwa wake za watu mjomba umejulikana. Wezai.
Abe baba.
Sasa mwanangu umeamka, unapita kama gari bovu, unioni dharau.
Nilikuwa nawahi kidogo dukani hapo, sio atafunga.
Hebu njoo kwanza ukae kwanza. Mimi nina mazungumzo kidogo na wewe. Haya, umeamkaje kwanza?
Salama.
Sasa mwanangu, mimi nina jambo la heri hapa. Nataka nikueleze. Kwa kuwa wewe mwanangu kipenzi, naamini huwezi kunipinga katika hili. Jambo la neema basi litakwenda kwa neema. Sasa jambo liko hivi. Yule bwana mdogo Kimwendo yule alotufanyia mpango kule mpaka tukauza nyumba Temeke, yupo mji huu. Yule bwana mdogo anakuhitaji akuoe. Mimi kwangu sina tatizo, na ndio maana nimelipitisha wewe akuoe. Sasa sijui wewe unasemaje katika hili.
Hapana, mimi sipo tayari kuolewa.
Unasemaje?
Sipo tayari kuolewa.
Ina maana yule anioe mimi au? Nani mwanamke humu ndani?
Yaani vyovyote itakavyokuwa, lakini yani baba, yani ujiona watu wote kwenda kuni, yani yule hapana, Kwa kweli hapana.
Kwa hiyo mwanangu, siku hizi imefikia hatua unanipinga mimi. Juhudi zote ninazokuonesha mimi kukulea, kukupa malezi yote, unanipinga mimi. Sasa unataka kuzeeka hapa ndo kwako?
Siko baba yangu, lakini kama unitaki sibata uniambie kwenda kunishawishi kwa watu wa ajabu bwana. Ah.
Zai, umekuwa? Zai! Shenzi time. Sasa utakuja kuona jioni utatafuna majani ya miwa.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi nao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge,
Onana mchafukoge, twenene mchafukoge, ah, mchafukoge.
mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge.
Vipi?
Sawa.
Unaelekea wapi?
Hamna, kwa mizunguko yangu kwa kawaida.
Basi vizuri. Hivi Aisha, mimi mara ngapi niongee? Mbona hutaki kunielewa?
Hivi mimi nikwambie mara ngapi? Sikutaki, sikupendi, na mtu wangu, tuna malengo, mimi na mwanaume wangu. Kama huyo baba ndo anakuongopea kwa vihela vyenu mnavyogeiana, sio mimi, sawa?
Aisha, wewe tunafahamu na mtu nampenda mimi. Lakini mimi nimeahidi kwamba nitakuoa, sio kwamba siku yani sitaki kukuchezea wewe ili nikuache. Nasikia pale machoni kwako. Ndio maana kwa maana mpaka nakufuata nyumbani kwenu, ndio maana mpaka nafuata baba yako, ndio maana kuna kitu nimekiona kwako. Ndio maana binti wote ambao wako ndani, maana mimi sijaona mpaka nimekufuata wewe.
Ndio hivyo, mimi nishakwambia na nimemaliza.
Sikiliza.
Vipi, nini shida ambayo tunashikana? Kama wewe na baba ni wewe na baba, mimi mambo sihusikani nayo. Kwa hiyo kila siku unakuja kwetu kwa ajili ya kunioa mimi. Mimi nimekwambia sipo tayari kuwa naye kwenye mahusiano.
Nikimfikiria sipati majibu, moyo wangu unaniuma, maana nilimpenda yule mwenzangu na yeye amenitupa. Kuna muda nikikaa peke yangu machozi yananitoka, ninashindwa vumilia maumivu nabaki tuteseka. Onana.
Ehe, we mshenzi nyamimba. Yaani kumbe bado unanifatafata mpaka huku.
Wewe nimekukimbia Temeke mtoto wewe kwa ajili gani unanifatafata lakini? Wewe una matatizo gani?
Mzee, nakuomba. Nakuomba sana. Yaani mpaka hapa ilipofikia mimi nasema naomba msamaha, unisamehe. Sitorudia tena.
Sasa nikusamee mimi nimekukosea nini?
Hii hali hii niliyokuwa nayo ndo nateseka mimi mwenzio. Naomba unisamehe.
Wewe mjuzi wa maneno. Mimi wewe umejifanya unanidindisha misuli, unanitolea namba, unajifanya wewe mtoto wa kileo mwaka 2000. Sasa wewe endelea nalo zoezi lako. Miezi 9 itapofika atajifungua mwanangu, haina shida. Sawa.
Mzee, samahani, samahani nakuomba. Angalia na mimi na damu. Umeona hali ninayopitia hii kwamba ni ngumu kwangu mimi, afu ukiangalia mimi ni mtoto wa kiume, haifai kuwa na jinsia kama hii. Umeona?
Kliniki umeanza bado?
Nitaendaje ndugu yangu kliniki na hali kama hii? Sio atanicheka tu.
Utakuja kufa, utakuja kupata matatizo ya usiku wa manane. Wewe unatakiwa uende kliniki.
Mimi naomba mzee unisamehe.
Ndugu, acha kunifatafata bwana. Mimi nitakuongeza bwana, nataka hata macho nikufunge haya.
Hamna, usifanye hivyo mzee.
Sasa mambo ya kiwandazimu bwana.
Usifanye hivyo, angalia kwanza.
Eh bwana, ondoka bwana. Bwana ondoka. Usiniharibie siku bwana, ondoka bwana.
Naomba mzee wangu, angalia nimetoka wapi.
Nimekwambiaje ondoka bwana. Kwanza mimi kama najua ile nyumba naenda kuuza na nauza tena niame iko Gongo la Mboto. Wewe chizi ni. Wewe si jeuri wewe. Jeuri wewe.
Nikimfikiria sipati majibu, moyo wangu unaniuma, maana nilimpenda yule mwenzangu na yeye amenitupa. Kuna muda nikikaa peke yangu machozi yananitoka,
Mimi nilikwambia ndio huyu hapa.
Sasa hivi.
Salama vipi?
Mama.
Poa.
Kijana, una shida gani mpaka tumbo lipo hivi?
Matatizo ndugu yangu.
Una tatizo gani?
Ndio kama hivyo unavyoona.
Sasa ndugu yangu, tumeenda kumtafuta mchungaji tumemkosa. Hebu piga magoti nikuombee. Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia.
Kweli?
Mungu Baba, naomba utoe shida za huyu kijana apigwe radi.
Oh, tia hela. Sasa. Bwana, bwana, nini sasa? Eh? Kitu gani kinachokukimbiza kama hivyo? Shida gani unataka kuning'oa, unataka kunivunja kiuno mimi? Eh?
Baba wewe acha tu.
Shida.
Yaani mtoto anataka kuniua huyo. Anatumia akili kabisa.
Sasa atakuua, atakuwa anakuua vipi? Unatakiwa nieleze mimi shida nini?
Yaani mzee wangu, yani kuna kijana yani sijui yani yule kijana sio mara kwanza kumuona.
Eh.
Kipindi nakueleza kipindi tupo kule Temeke, nishakueleza hilo swala.
Eh.
Kuna kijana siku moja kuja pale nyumbani naomba msamaha. Yule kijana ana tumbo sijui ana nini sielewi.
Eh. Yule bwana mdogo ana vinywele vikavitia dawa.
Sijui ndo kakake na huyu mimi sijui kaka, sijui ni nani, sijui nani yake.
Sasa imekuwaje?
Sasa huyu kaniambia hivi kwamba twende kwa mchungaji ile tumpeleke yule kijana akaombewe.
Ehe.
Kwa mimi naenda kanisani nikaamua kumwombea mzee wangu, kwa mimi nimepigwa shoti, yani sijui nimepigwa shoti, sijui hadi mimi sielewi.
Acha.
Yaani anakuja kuniletea matatizo, yani unataka mimi nitibu vitu visivyotibika mimi.
Wewe Kimwendo. Wewe kumbe unataka kufa. Wewe unaweza kumwombea yule? Yule mimi ndo niamue. Mimi ndo nimempiga kibongo hivi. Yule sijeuri. Sasa wewe tena unachukuzana unaenda kujifaona wewe bwana wewe. Kwanza wewe yule nani wako? Kakako. Bwana Kimwendo. Sasa wewe kwanza upo kwenye matatizo. Twende kwanza nyumbani ukapata hata dawa kwanza uoge. Sawa? Ah, twende nyumbani.
Iki kibabu mtaani kinatamba, uchawi anao ndo maana kinalinga, wanamwita mwamba ndo maana kinavimba, ambona usiku kinageuka simba, Onana mchafu koge.
Mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge, mchafu koge.